NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Asira tu An-Nabawiyatu Asharifatu cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Katika darsa ya 71 tunataka kuelezea vipi Zaid bin Amr ameanza vipi kutafuta haki, vipi ameanza kuitafuta haki na vipi amekutana na kundi la Mayahudi, sawa? Na kundi hilo la Mayahudi wamemwambia nini? Yani katika kukutana na wale mapadri wa Kiyahudi, tutasoma hapa, tutasema, anasema kharaja Zaid bin Amr. Zaid bin Amr alitoka akaanza kuelekea katika mji wa Sham, anaelekea huko kwa ajili ya kutafuta dini. Alipofika huko akamkuta mwanachuoni mmoja katika wanachuoni huko ambaye ni mwanachuoni wa kidini ya Mayahudi. Zaid bin Amr akamuuliza yule mwanachuoni kuhusu dini yao. Akasema Zaid kumwambia yule mwanachuoni, inni la'alli an adina bidinikum fa akhbiruni, mimi naweza kujiunga na dini yenu, basi nipeni habari kuhusu dini yenu. Yule Yahudi akamwambia Zaid, la takun ala dinina, la takunu ala dinina, yani hapa hajamwamrisha, anamwambia la takunu anta, yani wewe huwezi ukawa katika dini yetu, ala dinina hata mpaka taakhudha, uchukue binasibika min ghadabillah, mpaka yani wewe ukasirikiwe na Allah ndio utaingia katika dini ya Mayahudi. Zaid akasema mimi sikimbii chochote isipokuwa nakimbia ghadhabu za Mwenyezi Mungu, alafu nyinyi mnaniambia nikijiunga na dini yenu nitapata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Vipi tena mambo haya? Na mimi sitaki kubeba ghadhabu za Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi kuzihimili ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Zaid akawaambia wale Mayahudi, fahal tadulluni ala ghairi, nyinyi mnaweza kunipeleka mkanijulisha dini nyingine zaidi ya hiyo ambayo haina ghadhabu za Mwenyezi Mungu? Yule Yahudi akamwambia, mimi sijui dini isipokuwa dini hanifan iliyokuwa safi. Qala Zaid, Zaid akamwambia Ibrahim, yani Zaid akamwambia yule Yahudi, wama alhanif, na ni ipi dini ambayo imeongoka? Qala, huyo Yahudi akamwambia Zaid, dinu Ibrahim, hiyo ni dini ya Nabii Ibrahima alayhi salam. Kwa sababu gani dini hiyo ya Nabii Ibrahim ikawa ndiyo dini ambayo imeongoka? Kwa sababu gani? Kwa sababu ile Yahudi akamwambia lam yakun, kwa sababu dini hiyo haikuwa dini yani, au lam yakun, au kwa sababu ya huyo Nabii Ibrahim mwenyewe hakuwa Yahudi, yani hakuwa Yahudi yeye wala Nasrani, wala hakuwa Nasara yeye, wala yaabudu illa Allah, na alikuwa haabudu isipokuwa akimwabudu Allah. Sasa Zaid hapa akapata kufunguka kichwa chake, akawa Zaid anatoka hapo, kila anapokwenda anaulizia kuhusu dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Sasa Zaid akamkuta mwanachuoni mwingine wa Kinaswara, manake mwanzo ashamkuta mwanachuoni wa dini ya Kiyahudi, sasa hivi anakutana mwanachuoni wa dini ya Kinaswara. Zaid akamuuliza kutokana na dini yao wale wanachuoni, akauliza. Sasa Zaid akasema kumwambia alimu wa dini ya Kinaswara, inni, mimi hakika yangu mimi, la'alli an adina bidinikum fa akhbiruni, naweza kujiunga na dini yenu, basi niambieni kuhusu dini yenu iko vipi? Yule Nasara akamwambia Zaid, la takunu ala dinina hatta ta'khudha binasibika min la'natillah, wewe huwezi kujiunga dini yetu mpaka uwe umepata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ukijiunga dini yetu lazima utakuwa Allah shakulaani. Zaid akasema mimi sikimbii isipokuwa nakimbia laana za Allah, wala sitaki kubeba laana za Allah, wala mimi sitaki kuchukua yani kuwa katika hasira za Allah, kumuudhi Allah mimi pia sitaki milele mimi, yani mimi sitaki kumuudhi Allah, sitaki kumkera chochote Allah, lakini nyinyi mnaniambia dini yenu ukijiunga na nyinyi mtapata ghadhabu za Allah. Vipi mambo haya? Na vipi naweza kuliweza jambo kama hili mimi? Sasa Yule mwanachuoni akamwambia, yani Zaid akamwambia yule mwanachuoni, fahal tadulluni ala ghairi, unaweza ukanifahamisha dini nyingine mimi nikaenda? Yule Nasara, yule mwanachuoni wa Kinasara akamwambia, mimi sijaijua isipokuwa dini ambayo hanifan, imeongoka. Qala Zaid, Zaid akasema wama alhanif, ni dini gani? Waqala Nasrani, dini Ibrahim, hiyo ni dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Lam yakun, kwa sababu Nabii Ibrahim hakuwa Yahudi, yani hakuwa Yahudi wala Nasrani wala hakuwa Nasara wala yaabudu illa Allah, alikuwa haabudu isipokuwa Allah. Tafikia hapa ndugu zangu katika Islam, tutakuja kuendelea kipindi kijacho kwa machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.